Hapana, mimi na Whozu tunafahamiana kabla hata mimi kujuana na Wema, kuwa na ukaribu na Wema. Ya, kwa hiyo kama ningetaka kufanya naye kazi ningefanya naye kazi kitambo kabla hata nimeachika. Ya.
Yes, hapa nikiwa exclusive ya QTV Tanzania. Naitwa Kudra Kaiser. What I do ni make sure nakusogezea zile exclusive interview na watu mbalimbali. Unachotakiwa hivi sasa ni make sure una subscribe YouTube channel yetu ya QTV Tanzania, utakuwa umetisha kinoma noma. Leo nipo na Rolex, Rolex mwenye macho yake, Rolex Eye. Inakuwaje mwanangu?
Kama kawa niambie.
Fresh wakati vipi?
Mungu fundi mwanangu.
Mungu anasaidia kabisa.
Alhamdulillah.
Rolex kimya sana mzee wangu mpaka watu wanakumisi.
Ya, nipo mwanangu, unajua maandalizi, tunaandaa vitu vikubwa, hatuwezi kukurupuka tukuachia kazi.
Ndio muda mrefu kiwango hicho mzee wangu.
Hapana, mipango, si unajua mipango ndugu yangu, kwa sababu tuko wenyewe tunajisupport wenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo, ni mdogo mdogo, hatuwezi kukurupuka kukimbia tuachie kazi. Hatuwezi kupoteza kazi zetu, lazima tutoe kazi kwa mpangilio.
Kuna watu wakasema, Rolex sasa hivi bwana kisa kaona ile game lina purukushani sana. Yeye kaamua tukimbie kidogo.
Game lina purukushani kweli, lakini tunapambana nalo hivyo hivyo, tunakaza. Yeah. Kikubwa tushaamua kufanya, basi tunafanya, hatuwezi ku give up.
Vichupa vipi vitaanza kutoka lini sasa?
Nadhani ndani ya next week nitaanza kuachia kazi. Yeah.
Rolex ni moja kati ya wasanii ambao hapo nyuma ulikuwa na ugomvi ama na sijui niweke vipi, ulikuwa na ugomvi ama kutokuelewana na msanii mwenzako ambaye anafahamika kama Amber Lulu. Sakata lenu liliendaje mpaka ikafika hatua sasa hivi kama ugomvi umeisha tena mmekaa pembeni mpaka mnapostiana Insta stories?
Mimi Amber Lulu sikuwa na ugomvi naye. Sikuwa na ugomvi naye, ila nilikuwa na mtu ambaye watu ambao walikuwa wananisupport ndio ambao walishindwa kuelewana na Amber Lulu. Kwa ina maana bifu lilikuwa limeanzia kule, mwisho wa siku ikaonekana kama sisi wasanii ndio ambao tuna bifu. Yaani mimi na Amber Lulu tuna bifu, ila mimi na Amber Lulu tuna bifu na tunashirikiana katika kazi nyingi tu, na tushafanya kazi zingine zipo ambazo kanishirikisha, nimemshirikisha, zipo. Kwa hiyo mimi na Amber Lulu hatuna tatizo lolote, ila yeye alikuwa na tatizo na uongozi wangu ambao nilikuwa nao mwanzo.
Wewe uongozi ndio ilisababisha mpaka mambo yote yakawa hadharani, ikaonekana wewe ndio mna ugomvi.
Yeah, uongozi ndio ambao ulisababisha, kwa sababu Amber Lulu kama mlivyosikia kwamba wimbo wangu alitiaga Boomplay ya bila makubaliano na watu ambao walikuwa wananisupport. Kwa hiyo ndio kidogo ikazua tafrani, lakini mimi sikuwa na tatizo lolote wala sikuwa nafuatilia chochote.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki zako ambao walikuwa wanaamini vile?
Mashabiki zangu ambao walikuwa wanaamini vile, cha msingi wazidi kunisupport, wajue tu kwa bwana hizi ni kazi na kazi zipo, watu kukosana katika maisha ni kupo, na mimi sikuwa na beef na Amber Lulu. Amber Lulu ni mtu ambaye tunaelewana vizuri, ni dada yangu, ni rafiki yangu, ananipenda, nampenda, tunasapotiana katika moja na mbili, kazi zinakwenda hiyo.
Wewe ni moja kati ya watu ambao una ukaribu sana na Wema Sepetu.
Yeah, ndio, of course.
Na hivi sasa Wema ana mahusiano na Whozu. Pengine tutegemee unaweza ukafanya jambo na Whozu.
Hapana, siwezi kufanya kitu chochote, siwezi. Ni mtu ambaye tunaheshimiana, basi hivyo.
Kwa hiyo kufanya jambo lolote na Whozu.
Siwezi kufanya kitu chochote. Yeah, siwezi kufanya kitu chochote. Tunaheshimiana, hata Whozu mwanangu sana.
Hata ngoma pamoja.
Kufanya ngoma tunaweza tukafanya. Whozu mimi si msanii mwenzangu mzee. Inaweza nikajua labda katika upande si Wema ya kumbe unamzungumzia Whozu.
Ndio nilikuwa nazungumzia hicho. Mimi nazungumzia ngoma.
Ngoma inawezekana muda wote, yule ni msanii mwenzangu.
Kutokana na ukaribu wenu na ukaribu wako na Wema, pengine inaweza kapelekea connection kufanya ngoma, sio?
Hapana, mimi na Whozu tunafahamiana kabla hata mimi kujuana na Wema, kuwa na ukaribu na Wema. Ya, kwa hiyo kama ningetaka kufanya naye kazi ningefanya naye kazi kitambo kabla hata nimeachika. Yeah.
Muziki wa Bongo Flava hivi sasa umekuwa na kasi kubwa sana. Kiwango cha kusema wasanii wamekuwa wanatoa ngoma back to back, na wewe umesema uliamua kutulia kidogo mradi uandae vitu kwa ajili ya game hivi sasa. Sasa maandalizi yako yapo vipi kuelekea katika uachiaji wako wa ngoma hivi sasa rasmi, kwamba tutakutegemea kutoa ngoma back to back na wewe, ama ndio utakuwa unatoa unasikilizia baada ya miezi kadhaa, baada ya mwaka mmoja unatoa nyingine?
Ngoma zangu zitakuja back to back, lakini itakuja video, itakuja audio, yani nitakuwa naachia video na audio, video na audio hivyo, yani siwezi kuachia tena labda kwa kusikilizia au kuachia video, yani video mfululizo, hapana. Mimi nitakuja na style yangu ambayo nitakuwa naachia video, nitakuwa naachia na audio ya ngoma nyingine, hivyo ndo nitakuwa ninavyofanya.
Rolex mpaka muda huu watu wasema, Rolex hivi upo single bwana, mbona hatuoni hata akiposti bebes?
Mimi sipo single, mimi nina mahusiano.
Ila mbona uposti watu wasema, tumuone shemeji.
Bibi wangu hataki kupostiwa mzee.
Hataki hata wewe utaki kumpost.
Hataki kupostiwa kabisa, ananaga mapenzi ya mitandao.
Na wewe una support hicho.
Na support, afu namuona ni mwanamke ambaye ana akili sana, na mimi ndo mwanamke nilikuwa nahitaji awe hivyo. Mimi sipendi wanawake wa mitandao, social network. Sinaga na sija kupitia mahusiano yao, yani ya kuwa na mwanamke ambaye anajihusisha na mambo ya social network. Sina kabisa. Sija kufanya hiyo mambo.
Na upendelei?
Na sipendelei kabisa. Mimi mwanamke wangu nataka tu afanye mambo yake tofauti na mambo ya social network.
Au unaogopa kijulikana kuna watu watamvuta pembeni wenye mandinga?
Ah, hapana, mimi sijali hilo bwana.
Au unaogopi hicho kitu?
Siogopi kwa kitu, ai niogope mzee. Kama gari zipo zipo tu. Kama atapenda gari atapenda gari tu. Huwezi kumwambia mtu eti asipende gari au vipi. Ni mtu tu mwenye imani yake.
Social media zina nafasi gani kwenye maisha yako ya kila siku?
Social media mimi zina nafasi kubwa sana. Ni watu ambao wamenisaidia kusogea sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, ni watu ambao wananisupport kila siku alhamdulillah. Hivyo ya.
Kupitia mitandao hii ya kijamii imekuwa ni sehemu ambapo wasanii wengi wanajulikana, wanapata sana madili. Kwako wewe mtandao wa kijamii unaichukulia vipi? Kwa sababu kumekuwa kuna upande wa hasi na upande wa chanya. Yaani kuna mazuri na mabaya ya mitandao ya kijamii. Wewe unauchukulia vipi mtandao wa kijamii kujiepusha na yale mabaya yote ambayo yanaendelea na watu wanawafanya kupitia mtandao wa kijamii?
Mimi of course kwanza kama mimi yani mimi mitandao ya kijamii naitumia vizuri tu kwa upande wangu, sija kufanya mambo ya kipumbavu na wala sitegemei kama nitakuja kufanya upuzi wowote, sababu mitandao ya kijamii mimi naifanya ni sehemu yangu ya biashara, kwa sababu naonekana, watu wanasupport, watu wananipenda, ni kupitia hiyo mitandao. Kwa hiyo leo nikisema nifanye masiara, nilete upuuzi katika social network, mwisho wa siku nitakuja kukosa ugali au nitakuja kukosa kusapotiwa, nitakuja kukosa kupendwa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, sina imani ya kufanya maovu kwenye social network ama kwenye mitandao. Mimi ni mtu tu ambaye nafanya kazi zangu private, napeleka kwa mashabiki, kazi zangu wana support, basi iko hivyo yani maniga.
Kuna watu wanakupenda kupitia social network, sio?
Ya ndo alipoanza kunifahamu, kuna ndio maana wananipenda. Mimi mtu amenijulia wapi sasa kama sio kwenye social network? Sababu mimi ngoma yangu nimeachika ni ngoma ambayo imetoka kwenye social network maniga.
Au sio?
Ya,
Na imekuwa ni ngoma ambayo imefanya poa sana.
ya ni ngoma hit hadi leo mwanangu.
Until this time nimeachika ni moja hit song.
I say nimeachika ni ngoma kubwa sana.
Na imekupeleka pakubwa sana.
Namshukuru Mungu yani. Nadhani hata wewe mwenyewe mpaka unakuja kufanya interview na mimi sababu nimeachika.
Yeah, vile nimeambia.
Ya bila hivyo singefanya chochote. Kwa hiyo nimeachika ni wimbo bora sana kwangu na wimbo ambao umenipa tuzo, yani ni wimbo ambao umenifanya ni moyoni mwangu niamini kuwa kweli naweza kufanya, naweza kushindana na watu, naweza kufanya yani kila kitu maniga.
Au ile ngoma ulikuwa umeachika kwa ndio maana ukatoa ngoma kali kwangu kile kipindi kile ulikuwa umetoka kuachika nini?
Nilikuwa nimeachika kweli, bibi wangu alinizingua tukaachana basi, akaniacha mimi nikanafanya mambo yangu.
Huyu ama mwingine?
Wao mwingine.
Mwingine ambaye akasababisha uvute hii sasa hivi. Basi unyama ni mwingi sana.
Haina noma maniga.
Basi shukrani sana kwa muda wako mzee wangu.
Pamoja sana mwanangu. Ya,
Una kitu gani cha kuambia mashabiki zako kwa kumalizia?
mashabiki zangu mimi nahitaji support yao, ni support wazidi kunipenda. Yeah, Rolex Eyes, Blessing Eyes. They call me Machi ya Baraka all the way from Dar es Salaam. Mwanangu wote wanapenda Club Bengo, wanapenda muziki mizuri, muziki mikubwa. Hiyo ipo kwangu mimi, tuzidi kusapotiana. Next week tunachia new kazi. Yeah.
Basi shukrani sana.
Pamoja sana manige.
Hapo ilikuwa ni Q exclusive ya QTV Tanzania. Nilikuwa na Rolex Eyes, tumepiga story nyingi sana na I think utakuwa umeenjoy sana mzee wangu. Unachotakiwa kufanya hivi sasa na kwenda mjini YouTube kusubscribe YouTube channel yetu ya QTV Tanzania, utakuwa umetisha kinoma noma. Pia kwenda kule mjini Instagram kutufollow kama QTV Tanzania, na pia usisahau kuendelea kutufuatilia kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Na behind the camera alikuwa mzee wangu wa nguvu bwana Chuga the Brain Kid, amehakikisha ametoa kitu chenye unyama mwingi sana.
Nilikuwa nafanya interview hapa.
Until next time, bye bye.
Exclusive.